Cha kupata taarifa au historia ya mpendwa marehemu aliyetuacha. Hivyo tutaanza na kupokea hotuba kutoka kwa familia, na baada ya kupata hotuba kutoka kwa familia, tutapokea hotuba kutoka kwa kijiji na tutahitimisha kipindi hichi cha kusikiliza maisha ya marehemu kutoka kwa kanisa. Karibu ndugu uliyeandaliwa na jamaa kwa ajili ya kutoa hotuba.
Nenda kuchanganya watu kwa Joshua. Chomoa hii hapa, tunavuta sauti.
Simchomoe hapa itachukua sauti.
Beno miwechi longe. Tule ya nolombaka uimubwela alamo au noma ubishe yao olombele neto miwechi na mango tatona somenwa alamo ake tutango osomia kidogo ama himu chichi tomotendani bwe mwakole manga mbenu boss bawola anu ichoto kwatelecha uno mambo lumbaka uno mambo ule mambo wako mwana wa omaushina bacha mtomuchunge iye ayo miwechi nekene bwe bino bile bisongo bibele tule museba hano lumbaka lwa uno mambo natomokanya bada boss yanja eliekolo yanja lo yalo mpaka busuku ila longe bosuku bwa ya bino longe esongo yalela bali omuchunge neto ichotolecha ichotokwatelecha no mambo ili toche wa ishia tomokanya mbato bali shina bacha ibanda kulebo mena ama shina bacha ibanda kulebo byosi bye amena lombaka ibe kila wa oma weto aikelele nao bibyo tumotani bomwakole manga longe manga lombaka uno mambo bimwato otokwatelecha ili toche wa mwisho mbemba nene we msayo muchunge taona bashibela shichi mpaka usambeleche misayebele wa washibele shichi ibile uno mambo kila mtu omihino onga omihino onga omihino mwabashi yocha ishia nde toshibe mima totekene ele alamu au no maa gisi bya lama nombala na msenge mpaka byashika bulamu ama byatoshika miwechi.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio, kwa niaba ya familia tunakwenda kusoma maisha ya marehemu, na maisha ya marehemu tutaisindikiza na andiko katika Biblia. Tutasoma andiko la Ayubu sura 14 mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasema hivi: mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. 2, yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Amen. Tunasoma hotuba fupi ya maisha ya marehemu. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa hapa Tanzania Nyarugusu tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka wa 2007. Na baada ya kuzaliwa marehemu alipewa majina yafuatayo. Marehemu aliitwa Oana Victorina Kalenga wa jamaa la Bashimiaka Bashitando, nyumba ya Bashimtabi. Wazazi: baba.
Ya marehemu aliitwa Kalenga Kenas wa jamaa la Bashimiaka Bashitando, nyumba ya Bashimtabi. Baba yetu huyo hayupo tena hai, ametutangulia mbele ya haki. Mama yake anaitwa Mwashite Tabisengwa wa jamaa la Bashimuma, nyumba ya Bashimatembe. Mama huyo bado yupo hai. Masomo. Marehemu alisoma shule la msingi kuepe Hekima na akafanikiwa kumaliza kidato cha sita na kupata certificat de fin d'études primaires. Baada ya hapo, marehemu aliendelea kusoma shule la sekondari ku Lycée de la Paix na akaishia kidato cha nne cha sekondari. Zamani ilikuwa inaitwa 4e des humanités pédagogiques, kwa sasa inaitwa 2e des humanités pédagogiques. Ndoa. Marehemu aliolewa na mume wake aitwaye kwa jina la Asungile Mbonga wa jamaa la Bashiminji Bashimwabi, nyumba ya Lomanya. Kuzaa. Marehemu pamoja na mke wake walifanikiwa kuzaa, pardon. Marehemu pamoja na mume wake walifanikiwa kuzaa watoto wawili. Tunaendelea. Marehemu pamoja na mume wake walifanikiwa kuzaa watoto wawili, wa kike mmoja na wa kiume mmoja, na walio hai ni mtoto mmoja wa kike, wa kiume tayari ametutangulia mbele ya haki. Kanisa. Marehemu kabla hajaolewa alikuwa muumini wa kanisa la Free Methodist, na baada ya kuolewa alifuata kanisa la mume wake, kanisa la Naivera Church Apostolic. Magonjwa. Marehemu baada ya kujifungua mtoto huyo wa kiume aliyetutangulia mbele ya haki, ndipo alipoanza magonjwa. Na magonjwa yaliyomsumbua marehemu ni magonjwa ya masisi ambayo wengi tunaita mlambo, uliomshika kwenye mguu kwa muda wa mwezi mmoja. Na ilipofika siku ya Jumapili tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka huu 2025 kwenye mida ya saa 9 alfajiri, marehemu akaiaga dunia kwenye hospitali kuu ya hapa Nyarugusu. Siku za kuishi hapa duniani. Marehemu aliishi hapa duniani kwa muda wa miaka 18 na amemwacha mtoto mmoja wa kike. Kwa niaba ya familia ya Bashiminji tunamtakia mke wetu mapumziko mema na Mungu ailaze nafsi yake mahali patulivu. Amen.
Niwechi ite bimwachanga yo byasoma na ite bimwaungwa byasoma iyalamu awo tumama na shieta misao ama mipango ya mkwechi ibi yeno.
Bwana Yesu asifiwe. Tusikilizane kidogo. Kwa nyinyi ambao mlibarikiwa kuwa na kicheko kizuri, ni vizuri kucheka kwa sababu haujapata nafasi ya kusimama hapa mbele kutoa na wewe taarifa yoyote ile. Lakini inafikia nafasi unaambiwa hata kuomba Mungu kanisani wewe hauwezi. Kwa maana hiyo, tabia hiyo tuendelee nayo kwa sababu hapo mbele tutapata faida yake. Bwana tusaidie sana.
Mkwechi miembe ya elelo iyeno etu tomato ahano kwa ayo ila kwa mtu olya omboka yake ya ale osi na kwana bu moto ala wichi ya mtu toa elelo yetu ewe to machi mule mngomshe einosi ola klasi ya kwanza ploti ya atano toa elelo ewe.
Mulenu mche Enos klasi ya kwanza ploti ya atano ala monga na kanisa la Pefa benu miwechi na hao iya toshiendele miembe ya imwaka elelo tatuna yembe eyo hano natu elo elelo kwetu miwechi miama.